Maana leo waathirika wa dawa za kulevya utaambiwa mpeleke soba. Kwa hiyo anakwenda soba. Na huko tena bahati nasibu kama atakuja juu. Maana haya ni mambo ya katalogi, tumpeleke soba, sijui mpeleke wapi. Lakini hawa wote walikuwa wapelekwe, walikuwa athirika hawa na wataka kuwataja leo hawa. Wote wapelekwe huko. Lakini ajabu, tunatafuta vituo vya ajabu ajabu. Akiathirika mtu na ukimwi apewe ushauri nasaha. Ushauri nasaha ataupata wapi? Amwambie daktari, punguza ngono, kuwa naye mtu wako huyo huyo wa kawaida, usieneze virusi, na utumie kwa muda, usitumie sana ngono. Ukitumia ngono hili jambo litajitokeza haraka. Halafu kula hizi dawa za kurefusha muda. Hakuna dawa za kurefusha muda bwana, tusidanganyane. Muda wake mtu ukifika ndo huo huo. Pale basi watu tu wanababaishana babaishana tupate kuambukizana huu ukimwi kwa kasi basi. Lakini dawa hasa ya kurefusha muda haipo. Kwa sababu ili kuwepo dawa ya kuweza kumrefusha muda mtu hakuitaka, ataipata sasa hivi ameshaathirika. Dawa gani hiyo ya kuweza mtu muda wake ukawa mrefu? Hakuna dawa nyingine kama ni ucha Mungu, atakwa. Mtu atakapokuwa mcha Mungu ana maisha marefu. Kwa maana maisha marefu ni maisha salama yaliyokuweko duniani, maisha salama makaburini, maisha salama akhera. Hayo ndiyo maisha marefu, sio ya kupewa dawa za kuzuia sijui wadudu wa ukimwi wasiweze kukuathiri ndio ukaona umepata maisha marefu. Maisha marefu yenyewe lakini bomu. Na hawa wanaoyapata hayo maisha marefu wanaodanganywa kwamba ni maisha marefu, hata hawataki kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Ndio unawakuta ndo kwanza peleleza waathirika, baadhi ya waathirika sasa hivi hawajulikani kama ndio wao. Walikuwa wakulala misikitini wakakaa huko huko, wala majumba wasiyatake, lakini ndio unawakuta katika vituo vya baa, ndio unawakuta katika matarabu, ndio unawakuta katika maasi mbalimbali. Na kama wanatumia vilevi wanalewa mpaka wanaanguka, na wengine vijana nasema mdondo huo. Kwa hiyo mdondo huo watu watakuwa wanadondoa kwenye mdondo huo, na wakidondoa wanaondoka na virusi, halafu wanaenea katika sehemu mbalimbali. Kungelikuwa kuna udhibiti hasa, walioathirika wakajengewa kambi yao, halafu wakafundishwa suala zima la uchaji Mungu, tungelikuwa tumefikia pazuri. Lakini leo tunachanganyikana nao, tunaambiwa tusiwanyanyapae. Pamoja na hayo, lakini wao mbona zinaa hawakuinyanyapaa? Si wote kwamba ndo wanapata kwa sababu ya zinaa, wengine wanapata kwa sababu ya dhulma na maonevu. Wamekwenda kufanya wengine yanawafikia wao. Lakini orodha kubwa inayopatikana baadhi yao, wengi wao huwa wanapatikana kwa suala zima la mambo ya zinaa. Na hili gonjwa limekuja kwa sababu ya mambo hayo. Tena sisi tunabakia kwa sababu sijui Freemason sijui wamefanya hivi, wamechukua spamzi wa nyani, sijui wakachukua hawa wakakushanya mpaka wakatokezea virusi vya ukimwi. Tunakatazwa, tunaonywa na Mwenyezi Mungu. Hii ni adabu. Mwanadamu hawezi kuleta madhara kama Mungu hajaamua. Mwanadamu hana mbinu zozote na njia zozote za kufanya kupeleka madhara kwake yeye kujidhuru au kumpelekea mwingine, kama Mungu hakutaka. Lakini ukijidhuru, Mwenyezi Mungu akiamua kukuachia utashtakiwa kwamba umejidhuru. Usije ukasema Mungu mwenyewe kataka nife. Anatakiwa mwanadamu kwanza ajikinge Kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu kakataza, pale anapomkuta madhara, basi hapo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa kama akampelekea kwa mtihani. Lakini ikiwa amedumbukia moja kwa moja katika madhara, halafu akasema na Mungu mwenyewe kataka, kwa sababu huyo Mungu mwenyewe ambaye ndiye Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutizama una mwelekeo gani wewe na mimi. Tuna mwelekeo gani sisi tunataka? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi kwa watu jambo lolote katika watu ambao maisha yao wameamua kuishi kama hawakubadilisha vile wanavyokwenda wakabadilisha au mtindo waliouweka katika maisha yao, basi Mwenyezi Mungu anajua hilo ndiyo chaguo letu, atatuendesha hivyo.